Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bwana, niko na mzee wa Mjegeje, kwa lugha nyingine wanamuita za kichwa. Umeongeza jina lingine ndugu yangu?
Hapana, jina ndio hilo hilo, mzee wa Mjegeje, za kichwa, za kichwa, za kichwa. Oye oye oye, mbwi mbwa.
Alafu kama sikosei, wewe ni shabiki damdamu wa Konde Boy.
Kweli kabisa.
Yao yao.
Oye oye. Jeshi.
Unaonaje ile penzi la msanii wako pendwa sasa hivi na dada Posh?
Unasema?
Unalionaje penzi la Harmonize na Posh Queen kwa sasa hivi? Msanii wako pendwa yuko na mtoto mpya sasa hivi.
Naona sasa hivi kusema kweli katulia na kazi naona zinafanyika nzuri. Kwa kweli mtu yoyote ukimkuta hata rais wa kiongozi anafanya vizuri, ujue yule anompa usingizi, basi ujue ndio anomwezesha yule afanye vile. Kwa hiyo ukikaa na mtu anakuliwaza vizuri, lazima nawe utafanya vizuri katika maisha yako. Lakini kama utakaa na mtu ndani alafu anakukerakera, na wewe mwenyewe hata akili yako unaweza kawa sio nzuri. Kwa hiyo unapoishi na mtu jaribu kumheshimu, jaribu kuishi naye kwa salama, maisha utayaona mepesi kabisa na mambo yako yataenda.
Okay, na unaonaje hizi tabia za msanii wako kuwa akiongaonga wanawake magari, kwa sababu Kajala alipewa range 2, lakini sasa hivi tunamsikia Posh na yeye tayari Aisha mama yake, sijui mama yake mzazi kaishapewa gari na Harmonize. Kwa upande wako unaona ni sawa?
Kwa upande wangu mimi naona ni sawa kutokana na kabila aliyokuwa nalo bwana Harmonize. Kwa sababu watu tunaangaliana na makabila. Unajua Makonde ni mtu wa kukata mambuno. Oyo oyo oyo. Kwa hiyo mtu yoyote, hata mimi nikiwa na hela, mwanamke mimi nitamuonga, sio gari, mimi hata gorofa, kwa sababu najua nitakapomuonga yule mwanamke wangu, zile mali sio zake, zile mali za watoto zetu. Kwa hiyo ni kazi ya bure tu, mimi na yeye tukivyo watalisi watoto tu. Kwa hiyo Harmonize naona na upeo mkubwa sana, anawekeza kwa mama, baadaye watoto watakuja kulisi zile mali.
Lakini labda kuna watu watasema kwamba anakuwa akiwekeza kwa mwanamke ambaye bado hajapata naye watoto.
Hizo hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo, huwezi kumuingilia mtu hela unatoa wewe.
Kwa hiyo fresh tu.
Mimi kwangu naona fresh. Mimi mbona ishaonga sana mpaka majumba.
Wewe hapo.
Mimi nilikuwa na nyumba Kibaigwa, nimeonga.
Hivyo yule muonga yuko wapi?
Ndo anayo nyumba na shachana naye.
Wewe unajisikiaje sasa hivi?
Mimi najisikia fresh tu kwa sababu yeye mwenyewe ile nyumba naye kaiuza, kamsomesha mwanangu. Haya bwana.
Kamzomesha wanangu.
Sasa
Okay, sasa hivi Harmonize bwana, kuna story mitandaoni zinadai kwamba walipigana bwana na Baba Levo, au tuseme alimpiga Baba Levo. Maana Baba Levo anadai kwamba Harmonize walikuwa kwa kasino, Harmonize akampiga kwa sababu ya shilingi milioni 10 ambao waliachiwa na bosi wagawane. Harmonize akawa anataka achukue milioni 5 wakati walikuwa wako wengi pale, walitakiwa kila mmoja achukue kama 800,000 hivi, kama milioni. Hivi unajisikiaje kusikia msanii kama Harmonize ambaye watu wanamchukulia kuwa tajiri kwamba anampiga mtu kisa milioni 10?
Kwa sababu milioni 10 sio ndogo. Wewe mimi nimepewa milioni 10 na aliyeshinda. Sasa wewe hapo Baba Levo inakuhusu nini masuala haya ya kuingilia? Oyo, sijui nini, sijui hata mimi nakutwanga tu. Au sio? Wewe nakuhusu nini nimekupewa milioni 10 unaona hela? Sisi tunaonga hizi hela. Kwa hiyo mimi na Harmonize alipompiga mimi naona sawa sawa tu. Mimi naona sawa sawa kwa sababu hata mimi sasa hivi kama unaniletea habari zako eti mimi nimepewa hela hapo unakuja wewe umepewa hela sijui nini, mimi nakuona wewe kama chizi tu. Mimi nakutia ngumi. Kwani mimi nimemwambia nipe? Mimi nimemwambia nipe milioni 10. Si wewe mwenyewe ndio uchukue. Nimekuja nimechukua. Wewe unaingilia, oh, kwa nini umepewa? Nakutia ngumi.
Oh, fresh fresh.
Fresh tu.
Lakini mambo ya wasanii kupigana kidogo, Harmonize zimekuwa skendo zake sana. Watu wanasikia alisikika kwamba alitaka kupigana uwanja wa Taifa mwaka jana kama sikosei, tena akampiga mchekeshaji wa Kenya Eric Omondi. Sasa hivi kampiga Baba Levo. Tunasikia majuzi tena alitaka kumpiga Rich Mitindo. Hizo ni habari ambazo zinazungumzwa tu mitandaoni. Huoni kama hii itamharibia labda brandi yake hizi sifa?
Mimi nakataa, mtu huwezi kuharibiwa eti kwa sababu umemtwanga mtu, hapana. Ile kwanza kwanza na kwa watu watakuogopa na watakuheshimu. Leo mimi wewe unaniletea habari za kipumbavu hapa mtaani. Je, tumekaa juu ya stage, Mama Samia Suluhu yuko pale, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu unalopoka hapa maneno ya kipumbavu pumbavu. Mimi nakutia ngumi mbele ya mama. Hapo na iwe lolote.
Huoni kama kuna kwenda jela?
Kwani nimedhamiria kupiga? Kuna sheria. Mtu unaweza ukaua leo na wala usiende jela.
Okay.
Unaua bila kusudia.
Sawa, tuzungumzie muziki sasa hivi. Muziki umekuwa wa moto sana ndugu yangu. Muziki umekuwa wa moto kweli kweli na tunaona wasanii wanafanya poa sana. Harmonize ameachia ngoma lake ambalo amefanya na msanii wa Marekani pamoja na msanii wa Kenya. Lakini pia Diamond Platnumz ametoa ngoma lake Mapozi, amefanya na Mr Blue pamoja na Jay Melody. Alikiba na Nandy wameachia ngoma lao. Kwa upande wako, ipi ngoma kali?
Mimi naona ngoma kali hapa ya Harmonize. Sababu Harmonize kwanza lazima tukubaliane, Harmonize ni mtunzi na Harmonize anajua kuimba vizuri. Alafu kwanza ni asili yao kuimba wa Makonde. Kwa hiyo lazima tukubali, si wengine wote kuimba tunaiga tu, lakini waimbaji wenyewe ni wa Makonde. Sawa, sijui unanipata mjomba, naongea na wewe hapa. Unanielewa sijui?
Ndio.
Kwa hiyo Harmonize katika nyimbo zake kwa kweli yuko standard sana. Wengine wote kwa kweli nyimbo huwezi kuisikiliza hata ukiwa na mamako nyumbani. Lakini Harmonize unaweza kusikiliza nyimbo hata ukiwa na mama nyumbani anaweza akawa anaisikiliza. Kwa hiyo Harmonize mimi namkubali kwa kweli, anajua kutunga, kwa sababu ukitaka kumwangalia Harmonize kwamba anajua kutunga, ile nilipozungumza mimi mwaka huu kama sijashika milioni 200 au milioni 300, baba mimi nashika mjegeje, nasema nao stabei za kichwa mnazi moja za kichwa karagoza kichwa. Pale Harmonize kakaa katuliza kichwa na akatoa nyimbo imefanana na yale maneno yangu. Haya, wasanii wote walikuwa wapi?
Kwa hiyo Harmonize ngoma yake kali ambayo amefanya I Made It.
Harmonize yuko juu ndugu yangu, sio kwa sababu kanishirikisha eti nampendelea. Hapana, mimi napendaga kusema ukweli kila
Kwa hiyo Harmonize yuko juu ya nani na nani?
juu yote, juu ya Diamond, juu ya Nandy, juu ya kila mtu unamuona msanii wa Tanzania wako chini ya Harmonize.
Kwa hiyo Harmonize bingwa.
Bingwa sana.
Noma kabisa.
Yaani hafai hata kidogo.
Haya basi, kati ya Mapozi na Da ya Nandy na Alikiba
Mimi naona Mapozi ni kali.
ni kali au sio?
Yes.
Una lipi la kuambia Watanzania wanaokutazama?
Mimi wa Tanzania nawashukuru sana. Mpaka sasa hivi niko hapa mzee wa Mjegeje, nimekuwa superstar hapa Bongo. Kwa kweli yote juhudi ya Watanzania. Watanzania wanaonekana hawana jealous, Watanzania wanaonekana wanapenda wasanii kuwakuza. Kwa kweli tunawashukuru sana wananchi wa Tanzania.
Okay, sisi tukushukuru sana.
Asante.
Kwa Harmonize bingwa.
Bingwa sana.
Noma kabisa.
Yaani hafai hata kidogo.
Haya basi, kati ya Mapozi na Da ya Nandy na Alikiba
Mimi naona Mapozi ni kali.
ni kali au sio?
Yes.
Una lipi la kuambia Watanzania wanaokutazama?
Mimi wa Tanzania nawashukuru sana. Mpaka sasa hivi niko hapa mzee wa Mjegeje, nimekuwa superstar hapa Bongo. Kwa kweli yote juhudi ya Watanzania. Watanzania wanaonekana hawana jealous, Watanzania wanaonekana wanapenda wasanii kuwakuza. Kwa kweli tunawashukuru sana wananchi wa Tanzania.
Okay, sisi tukushukuru sana.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.